Tanzania ipo katika maandalizi ya sensa ya watu na makazi ambayo imepangwa kufanyika nchini kote siku ya Jumanne ya tarehe 23 mwezi wa 8 mwaka huu wa 2022. Itakumbukwa kuwa Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, alitangaza rasmi dhamira ya serikali ya kufanya sensa ya watu na makazi mwaka huu, na alisisitiza kuwa sensa ya watu na makazi ni moja ya vipaumbele vya taifa katika mwaka huu wa 2022. Sasa hii naomba muielewe kwa kina mno. Tayari ni kuonekana ni kipaumbele cha nchi. Kwa hiyo uwepo wako, bidii yako, jitihada zako, sadaka yako ya kujitoa kuelewa kabisa kwa kina, na hata na kuuliza maswali, kwa sababu unapopewa nawe uliza maswali kwa wakufunzi. Lengo ikiwa ni kwamba sisi tuliopo hapa tuweze kufanikisha zoezi hili kwa uwezo wetu wote, tuweze kukidhi vigezo vya nchi. Unapopanga mipango ya maendeleo, lazima ujue watu unaowalenga, walengwa wafahamike. Tuna ndugu zetu wenye changamoto mbalimbali za ulemavu, tunahitaji kuwajua, sio wengi, lakini kwa sababu hatuna mipango tunaweza tusiwatendee haki kama taifa, lakini tunapowatambua tunaweza tukajua rasilimali za kuwahudumia ni hivi, wanahitaji hiki, na kuunda mkakati madhubuti wa kuendelea kutembea pamoja nao. Lakini pia kuna idadi ya watoto wanafunzi ambao tunatarajia kupanga mipango ya kimkakati ya kujua elimu ya msingi ina idadi kubwa ya wanafunzi kadhaa, hivyo tunahitaji ujenzi wa miundombinu, tunahitaji manpower, skilled manpower, walimu wa kuweza kutembea na jamii tuliyoiona ikae kwenye mipango na ya kitaifa na kadhalika. Kwa hiyo kutambua makundi mbalimbali, na vidodoso vyenu vitajaribu kuashiria maeneo mbalimbali, zitakuwa na mawanda mapana, lakini lengo kubwa ni sasa kwa serikali, mnavyofahamu, ipange mambo kisayansi, mambo kisayansi. Kwa hiyo ndio maana tunasema sensa ya wakati huu ni muhimu sana.
Wa sensa. Mimi ni Base Commander Kanali Katunga, ndiye ambaye nimehusika na taratibu zote za jeshi Mwanza. Sensa kama ilivyosema toka siku ya kwanza ilitangazwa na Mheshimiwa Rais ambaye ni Amiri Jeshi Mkuu, ni tukio rasmi na muhimu sana katika kupanga maendeleo ya taifa. Sisi kama jeshi tumelipa uzito wa kipekee, na ndio maana ni miongoni mwa taasisi ambazo zinashiriki toka siku ya kwanza mpaka sasa. Naambiwa miongoni mwenu wapo watu wa sensa kutoka jeshini. Sensa sisi tunaichukua kama operations, na operation ni matukio ambayo yanatokea kwa muda mfupi, kwa muda fulani, na yanatakiwa yafanyike under locust force, kwa nguvu sana na kwa usahihi. Ninyi mmepewa dhamana hiyo, tafadhalini mjitahidi kuitengeneza historia yenu.
Kuwa kali vijijini,
Naitwa Mwalimu Vivian Nyambui, afisa elimu kata, kata ya Luchelele.
mvua inaongezeka vijijini, baridi inaonekana vijijini, changamoto ya usafiri tembeni kwa miguu, toka jasho.
Katika mafunzo haya tunayoyapata ya sensa mkoa wa Mwanza, mimi ni mwenyekiti wa semina hii ya mafunzo haya ya semina mkoa wa Mwanza kwa wilaya zote 7.
Ukiona unatoka jasho, ujue unapita kwenye mawimbi ya kwamba kuna kazi ya maana
Tumekuja hapa kwenye mafunzo katika wilaya zote 7, tuko 400 na kitu katika mkoa wetu wa Mwanza. Tumekuja kupata mafunzo haya ili tuweze kwenda kuwaseminisha makarani ambao wanaenda kufanya kazi ya kwenda kwenye jamii.
Vitu vyote vya thamani vina gharama. Usifikirie mambo yote ni mepesi duniani, hakuna wepesi.
Mpaka sasa tumeshafika 85% ya mafunzo yetu toka tulivyoanza tarehe 6 mwezi huu wa 7 2022.
Kuna price fulani watu wanalipa kupata mabadiliko. Kwa na wewe kuonyesha nia iliyopewa, kwenye assignment ya nchi iliyopewa, kuwatii, onyesheni ushujaa, onyesheni kazi ya uzalendo kuwa ya ziada, kwamba mmeaminiwa na mnaweza mkaaminiwa lolote lile la Jamhuri ya Muungano.
Tunatumaini kwamba mafunzo yetu tuliyoyapata katika vituo vyote viwili, kituo cha Sauti na kituo cha Butimba hapa, tunaenda kuwa wakufunzi wazuri ambao tutafikisha malengo mahususi kwa makarani ili waweze kufanya kazi vizuri na tuweze kupata takwimu sahihi kwa maendeleo ya nchi yetu.
Kwa hiyo fanyeni kwa bidii.